Asanteni sana Wakenya, kwa majina Ronald Wanjala. Jana tumekuwa Bondo kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. My friend, kitu yenye niliona jana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akifanya jana pale Bondo, hakuna mwanasiasa mwenye amefanya kitu kama hiyo. Mimi niliona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ng'ombe 100 na delegations yote kutoka Ukambani, Meru, hapa Nairobi, Western, yani delegation yenye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa nayo. Enyewe huyo jamaa anafaa kuwa president. Na mimi nataka kuambia hivi jamii ya Wajaluo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na Raila Amolo Odinga 2013. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na baba 2017. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na Raila 2022. Kuna wanasiasa hapa Nairobi ama hapa Kenya wameita Raila Amolo Odinga mkanga, mchawi, oh, mtu wa kung'oa reli. Hatujawahi sikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akisema Raila Amolo Odinga ni mkanga wala mchawi wala mng'oa reli mara mzee wa maandamano. Hatujawahi kusikia kitu kutoka kwa mdomo ya Kalonzo Musyoka ya upuzi kama yenye wanasiasa wengine wanasemanga hapa. Na wale watu wanasema ati oh, Raila Amolo Odinga alikuwa mchawi, ndio wanataka kutandia ODM. Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, jana ungekuwa pale Border Farm kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga uone kitu Kalonzo Musyoka alifanya. Kama wewe unataka kusupport huyo mtu anasema ati oh, anataka kuchukua ODM, tuambie since asike Raila Amolo Odinga amerudi hapo Kanga Jaramogi. Yule mtu amerudi Kanga Jaramogi ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, the sixth president. Na mimi nataka kuwasema hivi kwa jamii ya Wajaluo, huyu mwanaume anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka amekufa na baba Raila Amolo Odinga for all times. It is high time kama familia ya Raila Amolo Odinga yenyewe inasema Kalonzo Musyoka hajawahi ita Raila Amolo Odinga mchawi, hajawahi ita Raila Amolo Odinga mhoroki. Wewe mtu kutoka hapa Siaya ama Homa Bay, huyu anaitwa Gladys Wanga anasema oh, tuko ndani ya serikali. Mimi nataka kusema hivi, kama ulisikia maneno yenye James Aggrey Orengo aliongea pale, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama amekaa, alisema kama kuna mtu anafaa kuprefer kuwa candidate 2027 ni Kalonzo Musyoka. Na sisi tunataka kusema hivi, hii meza ya Kalonzo Musyoka ndio tuko hapo, hatuna uoga yoyote. Mheshimiwa William Ruto, hata ufanye namna gani, don't underrate Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wakiwa pamoja na George Natembeya. Hao wanaume wawili watakuja kukung'oa kwa mamlaka, my friend. Na sisi tunataka kuambia Kalonzo Musyoka, sasa it is high time utoke nje sasa, ongelesha wananchi. Tumeongea kwa ofisi, tumetosheka. Saa hii ni kuongea mpaka mashinani, tuongee na raia, tuongee na wapiga kura. Hawa ndio kuna kura yako iko hapa. Sisi tunataka kusema hivi, Mama Ida Odinga jana alipongeza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akasema Kalonzo Musyoka walikuwa wanaitana na baba brothers. Mimi nataka kuambia jamii kutoka hapa Nyanza, kwa nini msishike huyu Kalonzo Musyoka? Kalonzo Musyoka alingeuliwa pale Kware. Huyu Kalonzo Musyoka angeuliwa na Raila hapa Kware, na hii serikali, the current regime hapa hapa tu Kware, hapa pipeline. Raila Amolo Odinga aliita Kalonzo akamwambia, ba kijana, angalia hii gari yangu, marisasi 10 kama Raila amejificha chini ya kiti. Hata Kalonzo mwenyewe alisema pale jana. My friend, mimi nataka kuambia watu wa kutoka Luoland, Kalonzo hajawahi onyesha baba mgongo. Baba alikuwa anaitafuta mtu wa kumsimama na yeye. Always Kalonzo alikuwa tayari. Na ndio maana tumesema hivi, saa hizi hii meza inakuja 2027, Kalonzo Musyoka ndio ako on top of that table. Na nyinyi jamii ya Waluo lazima mushikilie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka jinsi alivyoshikilia Raila Amolo Odinga. Kalonzo alikuwa analeta 100% votes from Ukambani region.
kwa baba Raila Amolo Odinga. My friend, leaders from Nyanza. Ndio maana jana Gladys Wanga alikimbia, hakukuja kwa hiyo mkutano ya Kalonzo. Juu anataka kununuliwa na ODM, hadi auze ODM kwa serikali ya William Ruto. Sisi tunataka kusema hivi, hata ununuliwe kama chairman wa ODM, enda peke yako, ujaribu enda na ODM. Sisi ndio mapioneer wa ODM. Mimi ni member wa ODM. Na tukisema left, left. Baba alikuwa anasema left, tunaenda left. Baba alikuwa anasema right, tunaenda right. Ndugu zangu, Kalonzo Musyoka anatosha kuwa president. And muscles yake imekuwa sawa. Kalonzo Musyoka pale Machakos ground aliinstall baba kuwa kingpin kutoka pale Luoland mpaka kule Ukambani. The same same thing Kalonzo Musyoka ameinstall jana Raila Amolo Odinga Junior. Kwani mtu mzuri mnataka afanye nini ndio mshikilie yeye? Mtu mzuri mnataka akuwe aina gani? Hata mama Ida Odinga jana alisema ile chakula Kalonzo Musyoka amepeleka kwa hiyo boma tutakula mpaka Januari. So hata mtu mwingine asipoenda hiyo chakula inatosheka waombolezaji wa kule mpaka miezi 3. Inamaanisha Kalonzo Musyoka jana alispend over 1 billion kwa mzee Raila Amolo Odinga, baba yetu. Mimi nataka kuambia Wakenya, tujitokeze mwaka ujao tupigie Kalonzo Musyoka kura akuwe president wa hii taifa la Kenya, kwa sababu huyu jamaa amekuwa loyal kwa baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, pale Nyanza ikikuwa locked, ingia hapa Western. Western tuko na jogoo mmoja peke yake. Western ni jogoo mwenye anawika Western ni George Natembeya. Kalonzo Musyoka, chukua George Natembeya muweke na yeye kwa meza. Huyo ndo mwanaume atakuletea Western votes. 90% ya Western votes iko nyuma ya George Natembeya. My friend, tusilale. Msiogope. Kalonzo Musyoka ukiwa pale juu, Natembeya amekushikilia hapa chini, amekuwa namba 2. Tunachagua na 2027 mnakuwa president na deputy president. Sisi kama wapiga kura tuko tayari kuwashikilia mpaka mwisho. Yaani Kalonzo alifika kwa Opoda Farm hivi, kila mtu akasimama, mpaka mama Ida akashindwa aseme nini. Yaani mtu mwanaume anaenda na ng'ombe 100. Ng'ombe tu peke yake 100. Utaongeza chakula ng'ombe 100. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, umefanya kitu ya muhimu. Sisi kama vijana tunakusupport. Mali baba alikuwa anakanyaka, ulikuwa unakanyaka pale. Na sisi tunataka kusema hivi, hatutakuacha utembee peke yako. Tutakushikilia wewe, tutatembea na wewe, tutatafuta kura pamoja ili 2027 to make sure ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka ndio president, the sixth president of Republic of Kenya, akifuatiwa na governor wa Trans Nzoia George Natembeya. Kwa sababu tumeona George Natembeya ile kiatu uko nayo ni kadogo. Nataka tukutafutie kiatu yenye inakutoshea. Na ile kiatu inakutoshea kwa saa hizi is either president ama deputy president. So sisi tunataka kusema hivi, kaa chini na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mcome up with a serious strong candidates. Nikimalizia, Mama Ida, tafadhali usikue huku mara uko huku, mara uingie serikali, mara uingie upinzani. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anakaa na watu wa upinzani, na ndio maana tulikuwa tunampenda mpaka jana tumefika katika kaburi lake. Sisi tunataka kuambia Mama Ida pamoja na familia yako, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anatosha. Hakuna mwanaume mwingine anatosha ila Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na George Natembeya ndio wanaweza kuvaa ile kiatu baba ameacha. Hao watu wengine wote akina Gladys Wanga, Hao ni watu wanatafuta mileage yenye hakuna. Sisi tunataka kuambia James Orengo, James Orengo, shikilia Kalonzo Musyoka. Jamii ya Waluo, Kalonzo Musyoka anatosha. Tafadhali vijana, wamama, wazee, 2027 the next president Kalonzo Musyoka versus George Natembeya. Hao wengine wote ni punda. So tunasema hivi, Kalonzo Musyoka, usilale ndugu yetu, usilale, toka nje, ongelesha jamii, tembea kwa kila jamii. Toka Ukambani ingia Kikuyu, ukitoka Kikuyu ingia Western, ukitoka Western ingia Kisii, ukitoka Kisii enda Mombasa, ukitoka Mombasa ingia Nyanza, ukitoka Nyanza ingia hapa Rift Valley. Kuna watu kutoka Rift Valley wanasema Kalonzo unaweza, wengi sana. 45% kutoka Rift Valley wanasema Kalonzo unatosha kuwa president. So usilale ndugu yangu, toka tembea, tafuta kura. Sisi tuko tayari kusimama na wewe. Ukitupigia tu simu tutoke, tumetoka. Sisi tuko tayari kusimama na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tunatoka Western, lakini tumesema ya kwamba Kalonzo Musyoka unatosha. 2027 maombi ni kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni sana.